Ulimalizika mchezo wa mwisho mwisho, hii ilikuwa ni mchezo wa pili kutoka mwisho. Coastal Union walikuwa wakiwalika wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kwenye pambano hilo ilikuwa kuna mambo mengi yaliyotokea, lakini badala hapo pia utamsikia mwalimu Alex Kashasha akieleza kuhusiana na pambano hilo hapa kidogo, lakini kuhusiana pia na matukio yaliyotokea, labda nikujuze tu kwamba Pascal Serge Wawa amepata kadi nyekundu katika mchezo huo mara baada ya kupata kadi ya pili ya njano kwenye mchezo huo na kuweza kuigharimu timu yake licha ya kwamba hawakufungwa, lakini pia walishindwa kuweza kusogea mbele katika matokeo ambayo walikuwa wakisha kuyapata kutokana na kucheza pungufu ya mchezaji mmoja. Lakini mara baada ya hapo Simba pia wametoa tamko kuhusu kadi nyekundu ya Pascal Serge Wawa. Wanasema kwa mujibu wa kanuni ya Ligi Kuu VPL kifungu cha 38 kifungu kidogo cha kwanza ambacho kinazungumza kuhusiana na kadi mbili za njano na mwisho wa siku kupata kadi nyekundu, yani sio straight red card, ni njano mbili, baada ya hapo unapewa nyekundu kutokana na kanuni. Mchezaji atakayetolewa nje kwa kadi nyekundu mara baada ya kadi mbili za njano, yani second yellow card, katika mchezo wa ligi kuu hataruhusiwa kucheza mchezo mmoja unaofuata wa timu yake. Mchezo unaofuata dhidi ya unaofuata wa Simba wa mwisho kabisa ni dhidi ya Polisi Tanzania, hivyo hataweza kucheza mara baada ya hapo. Atakuwa huru kucheza mchezo unaofuata iwapo kocha Sven Vandenbroeck ataona anafaa, ambao pia ni katika fainali ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Namungo ambao inapigwa tarehe 2 mwezi wa 8. Kwa hiyo ataukosa mchezo wa Polisi Tanzania mkoani Kilimanjaro pale Ushirika, na hivyo atakuwa kwenye jukwaa akiwashuhudia wenzake katika kindumbwendumbwe hicho. Kwa hiyo ufafanuzi huu umetolewa kutokana na kifungu hicho ambacho nimeweza kukutajia, kifungu cha 38 kifungu kidogo cha kwanza ambacho kinasema mchezaji atakayetolewa nje kwa kadi nyekundu mara baada ya kadi mbili za njano, yani second yellow card, katika mchezo huo hataruhusiwa kucheza katika mchezo mmoja utakaofuata wa timu yake, ambao mchezo huo kwa upande wa Simba ni dhidi ya Polisi Tanzania, na hivyo mara baada ya hapo ni kwamba ataruhusiwa ama atakuwa na nafasi ya kuweza kucheza. Pascal Serge Wawa amepewa kadi ya nyekundu mara baada ya kupewa kadi ya pili ya njano katika mchezo huo, ilikuwa ni dakika mbili tu baadaye, kwa maana kwamba ndani ya mchezo huo huo alipewa dakika mbili zilizopita, dakika mbili zinazofuata akapewa kadi nyingine ya njano na nyekundu moja kwa moja akatoka nje na kuiacha timu yake ikiwa pungufu, ikimaanisha kwamba alicheza akiwa pungufu. Na Pascal Serge Wawa alikutana na umeme huo kutokana na mwamuzi, ikiwa ni kadi ya pili ya njano ndani ya dakika ya 7 nadhani ilikuwa kipindi cha pili. Ilikuwa dakika ya 7 kipindi cha pili ndipo ambako aliweza kupatiwa kadi hiyo, na mchezo huo ulimalizika kwa kutoshana nguvu, yani suluhu ya 0-0, Simba 0 Coastal Union wenyeji 0, huku pia kukiwa na swala la kukataliwa kwa bao ambalo ladaiwa lilikuwa ni offside kwa upande wa Meddie Kagere, ambako alikuwa shatikisa nyavu za Coastal Union, lakini ilikuwa ni offside kwa mujibu wa line 1 wa mchezo huo, licha kwamba pia imeibua maswali mengi ambayo yanazungumzwa kila mahala na nadhani wanalalamikia, licha ya kwamba haikuwa na mantiki kubwa sana. Mchezo umemalizika na kwa kiasi kikubwa ndivyo matokeo yalivyoweza kupatikana, na kwa kiasi kikubwa mambo yamekwenda hivyo. Lakini vilabu ambavyo vimepata kadi nyekundu nyingi VPL msimu wa 2019 2020, Young Africans wanaongoza, wana kadi 4 nyekundu, lakini pia Ndanda wanafuatia katika nafasi ya pili wakiwa na kadi 3 nyekundu. Singida United wako nafasi ya tatu, kadi 3 nyekundu. Lens wenyewe wako nafasi ya 4 wakiwa na kadi 3 na wenyewe kadi 2 nyekundu. Lakini pia unaambiwa vilabu ambavyo pia mpaka sasa havijapewa kadi nyekundu kwenye VPL ni Polisi Tanzania, ambako hakuna mechi waliocheza ikazalisha kadi nyekundu kabisa. Coastal Union walicheza mechi 3 zikazalisha kadi nyekundu versus Simba, Lipuli pamoja na Ndanda. Lakini pia Kagera Sugar wamecheza mechi 3 ambazo wapinzani walipewa kadi nyekundu, ilikuwa ni dhidi ya Young Africans, Singida pamoja na KMC. Biashara United hakuna mechi waliocheza ikatolewa kadi nyekundu. Ruvu Shooting hakuna mechi waliocheza timu pinzani zikapewa umeme. Mwadui hivyo hivyo pia hakuna mechi yoyote ama zozote walizocheza zilikuwa zote safi kabisa. Kwa upande wa Simba ni mechi moja pekee waliofanikiwa kuweza kupata kadi nyekundu dhidi ya Coastal Union ambako amepewa Pascal Serge Wawa ambaye alipata mara baada ya kupewa kadi ya pili ya njano, na hiyo ikatolewa ufafanuzi na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusu namna na jinsi ambavyo kanuni na kifungu cha 38 katika ibara ya kwanza kinavyozungumza kuhusiana na uweledi na uhalisia wa namna ambavyo mambo yatakwenda katika pambano dhidi yao na Namungo katika fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Hivyo ndivyo ambavyo mustakabali utakavyokuwa. Mwalimu Alex Kashasha alitoa ufafanuzi wake mara baada ya pambano kumalizika dakika 90 za Coastal Union dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ilikuwa ni pambano la aina gani ambalo pia lilisababisha kadi nyekundu kwa upande wa Pascal Serge Wawa na hasara kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba pia kwenye mchezo unaofuata pale Usharika Kilimanjaro Moshi dhidi yao na Polisi Tanzania, ambao utakuwa ni mchezo wa mwisho tarehe 26 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili, mchezo utakapopigwa na kishuhudia pia Simba kukamilisha ratiba kwa sababu tayari ni machampion na wana alama 85 kibindoni kabla ya mchezo tarehe 26. Atakuwa na matokeo ya aina gani? Polisi Tanzania sio wepesi kiasi hicho, pia atakuwa kwenye uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo tutasubiri kuweza kuona matokeo atakayoweza kuyapata katika pambano hilo, huku Simba pia akitumia kama sehemu ya maandalizi ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Tukutane tena wakati mwingine, msikilize hapa Mwalimu Kashasha.
Utakuwa hujui unachokifanya na uwajibiki kwa maana ya maadili ya kazi. Kwa hiyo nadhani game imekuwa tamu, ngumu, tofauti na jinsi labda tulivyotarajia kwa sababu ya mazingira hizi timu zote mbili kuelekea kwenye mechi hii. Costa akiwa anachopoteza, Simba akiwa anachopoteza. Oscar Urasa.
Wanaondoka sasa, kati zimekamilika uwanja wa CCM Mkwakwani hapa jijini Tanga, msikilizaji wa TBC Taifa. Mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya wenyeji Coastal Union dhidi ya mabingwa Simba Sports Club. Timu zote zimegawana alama moja moja na mchezo umemalizika kwa suluhu. Si Simba wageni wala Coastal Union wenyeji waliofanikiwa kupata bao. Na dakika 90 zimekamilika. Wachezaji wa Simba kama hawaamini, wanamfuatafuata mwamuzi. Vipi, ile ilikuwa offside ya namna gani? Anamwambia kabumbu limeisha, tugange ajayo, yaliyopita amepita. Kwako Mwalimu Kashasha, tathmini ya dakika 90.
Asante sana Oscar Urasa kwa kazi kubwa nzuri, lakini pambano limekamilika kama jinsi ambavyo wapenzi wasikilizaji wa TBC Taifa mlivyofahamishwa na kujulishwa, ni 0-0, Coastal Union wakiwa wamejipatia pointi moja na hivyo kuongeza alama moja na kufikisha alama 53. Simba pia akiwa amevuna alama moja na kutoka alama 84 kwenda kupata alama 85. Kwa jumla mechi ilikuwa ni nzuri ambayo unaweza ukafikiri kwamba labda bingwa hajajulikana au bingwa hajafahamika au labda Coastal Union anateremka daraja ama Simba anatafuta ubingwa, lakini kwa jumla nidhamu ya ufundi na mbinu kwa ni hali ya juu mno. Coastal Union inaonekana kuwa imara sana, hasa eneo la katikati kurudi nyuma, baada ya Simba kuanza na walinzi, Simba kuanza na washambuliaji wawili wazoefu ambao ni wafungaji kwa kawaida, lakini bado wameweza kwa contain first half, wakaenda second half, ametoka Boko akabaki Meddie Kagere kidogo, kama kulionekana kuwa na hatari zaidi tofauti na jinsi ilivyokuwa kwenye first half, lakini bado midfield ya Simba imecheza vizuri, midfield ya Coast imecheza vizuri. Goalkeeper wa Coastal Union ameonekana kuwa na mawasiliano ya kawaida mazuri yenye utulivu sana na beki line yake ya Coastal wakiongozwa na Bakari Nyeto. Ni beki mzuri, beki ambaye anaonekana kuwa na utulivu wa kutosha, lakini kubwa ambalo nimeona kwa Coastal Union wamejengwa kisaikolojia, hawakuonekana kuhofia Simba kuwa kwenye ubingwa au kuihofia Simba kwa ukubwa wake. Wamecheza wakiwa nyumbani, wamecheza kama timu ambayo ina deserve kuwa kwenye ligi kuu ya Tanzania. Kwa ujumla mechi ilikuwa ni nzuri, kasi ilikuwa ni ya kutosha mwanzo hadi mwisho. Pambano zuri ambalo limeonyesha ligi kuu thamani yake, licha ya kwamba kumekuwa na dosari ndogo ndogo za hapa na pale, na hasa kadi ambazo hazikuwa ni za lazima mno, lakini mwamuzi ametimiza majukumu yake kwa kulinda sheria 17 na hasa swala zima la nidhamu, sheria nambari 12, fouls and misconduct. Kwako Oscar Urasa.
Asante sana Mwalimu Kashasha. Nizungumze walau na shabiki mmoja hapa kwa haraka haraka kabla hatujafunga matangazo haya. Bwana, unaitwa?
Kwa jina naitwa Bwana Juma Hamis Juma, natokea Makorora, ni mshabiki na kindakindaki wa Simba Sports Club.
Unaonaje mchezo wa leo, Coast akifanikiwa kupambana kiume nyumbani?
Mchezo kusema kweli mimi nimeupenda kwa sababu tunapoiona Coast ndio mafanikio ya Simba, tunaziona Yanga, tunaziona klabu zingine, lakini Coast inaposhuka na maana tayari vilabu vingine vinakuwa vinashuka. Isipokuwa tu leo nimekuja ninataka kutoa salamu kwa wapenzi wa Yanga, kuambia walimtukana mamba kabla hajavuka mto.
Sasa zile goli 4-1 zile ni salamu. Isipokuwa sasa kilichopo bado nimegundua kwa upande wa Simba pana mapungufu. Twamwomba mdhamini ikiwezekana tuletee wachezaji wa kimataifa, sababu tuwashiriki mashindano ya kimataifa, na vile vile soka ni biashara. Tunaona Manchester, tunaona Barcelona. Kwa hiyo kilichotakiwa sasa hivi kufanya Simba iwekeze kwa mfumo wa biashara ili klabu iendeshwe kwa biashara, na pia klabu yetu ina wanachama wengi ndani ya Tanzania, Afrika na Ulaya. Kwa hiyo wanachama peke yake ni mtaji, na tunaweza tukawatumia wanachama kwa ajili ya kuletea klabu yetu ya Simba mafanikio. Kwa hiyo mimi niseme tu wanachama tushirikianeni, tuwe kitu kimoja ili klabu ya Simba iweze kuleta mafanikio ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ni hayo, asante.
Asante sana.
Nashukuru mheshimiwa.
Wa mwisho kwa sekunde 30, unaitwa nani?
Naitwa Shabani Hamisi.
Unaje kabumbu hasa Coastal akipambana kiume nyumbani?
Yaani Coast ukiangalia kwanza mpira uliocheza leo. Yaani wewe jomba anacheza na Simba. Coast imecheza free game. Unaona vijana wanavyopiga kazi hapo katikati. Huwezi jua kwamba kuna Mzamiru au Mkude. Vijana wako ni wadogo, ukiangalia hata umri. Angalia umri wa Mzamiru, angalia umri wa Bushia anavyofanya kazi. Kwa hiyo ukiangalia mpira sasa hivi kwanza unataka vijana, unataka wazee bwana. Mpira ndio mpira unapotaka sasa hivi. Ukiangalia hata Ulaya kwa watu mpira ni nini? Ni vijana.
Msimu ujao tutegemee makubwa kutoka kwa Coastal.
Yaani sio nafasi ya 4 hapo ndani, sisi tupo Coastal Union.
Asante.